Karibu Tuzo Online.
Bila shaka kocha wa Simba Didier Gomes hivi sasa kichwa kitakuwa kinawasha kweli kweli kujua ni mfumo gani utakaomfaa zaidi Simba ili watu wasikumbuke pengo la Chama na Miquissone. Sisi tunakuletea hapa mifumo matata ambayo Gomes akiitumia basi Simba itaendelea kuwa tishio zaidi Tanzania na michuano ya kimataifa. Mara ya mwisho Simba kuondokewa na wachezaji wawili muhimu kwenye kikosi cha kwanza ilikuwa ni mwaka 2013 ambapo Mbwana Ali Samatta alitimkia TP Mazembe na Emmanuel Okwi akienda zake Tunisia. Msimu huu pia Simba wameondokewa na wachezaji muhimu sana kwenye first 11 ambao ni Clatous Chota Chama aliyehamia RC Berkane na Luis Jose Miquissone aliyetimkia Al Ahly. Yaani hawa wawili tu wamehusika kwenye magoli zaidi ya 50 yaliyofungwa Simba msimu uliopita. Lakini sio kinyonge, Simba wameleta vyuma vipya vya kutosha tu ili kuziba pengo la Chama na Miquissone, huku Duchu, Miraji Athumani na Chikwende ikisemekana wataondoka kwa mkopo. Ngoja tuanze kujua majukumu ya wachezaji wapya waliotua Simba. Kwanza tuanze na Peter Banda. Huyu ni kiungo mshambuliaji pembeni na katikati. Duncan Nyoni wenyewe wanamuita Monster, naye ni kiungo mshambuliaji wa pembeni ambaye anatumia mguu wa kushoto. Pape Ousmane Sakho, huyu ni kiungo mshambuliaji na namba 8 anayeweza kucheza chini na juu na hata pembeni, wewe muweke tu. Sadio Kanouté, wengine wakimuita Kante, huyu anaweza kucheza kama mkabaji na vile vile kama mwanzilishi wa mashambulizi. Henock Inonga Baka, mwite Varane, huyu kaja kuharibu pacha ya Onyango na Pascal Wawa, ni beki kisiki sana. Hawa wote ni nyota wa kimataifa. Kwa nyota waliotua Simba kutoka hapa Tanzania yupo Jeremia Kisubi, huyu ni golikipa kutoka Tanzania Prisons. Israel Patrick Mwenda, beki atakayechuana na Kapombe, Yusufu Mhilu, winga wa pembeni na striker kama ilivyo kwa Kibu Dennis, japo taarifa zinasema Mhilu alitambulishwa Simba huku akiwa na mkataba wa mwaka mmoja Kagera. Na sasa viongozi wa Kagera wanataka Simba itoe milioni 200 ili wamruhusu. Simba wakiwa na ofa ya milioni 35, sakata lao bado halijafika ukomo kwa mujibu wa mchambuzi Ali Kamwe. Wengine ni viungo Jimson Mwanuke na Abdul Swamadu. Aise, hawa watu niliyokutajia sio mchezo kabisa. Sasa tuanze na mfumo wa kwanza. Huu ni 4-2-3-1. Huu ni mfumo wa mabeki wanne, double pivot, yani viungo wakabaji wawili, viungo washambuliaji watatu, hapa wawili wakitokea pembeni na mmoja akiwa kama playmaker na mwisho mshambuliaji mmoja. Hapa Simba kikosi kinaweza kuwa hivi: golini Aishi Manula, beki namba 2 ni Shomari Kapombe, mbavu ya kushoto Mohamed Hussein Zimbwe Junior, beki za kati wakakaa Henock Inonga Baka Varane na mtu chuma Joash Onyango. Double pivot ya ukabaji ikawa na Tadeo Lwanga Engineer na Sadio Kanouté Kante. Pembeni kushoto akawa Peter Banda, huko kulia akitokea Pape Ousmane Sakho, katikati playmaker akawa Rally Bwalya na mshambuliaji wa mwisho akawa John Raphael Bocco, mwite Adebayo. Mfumo wa pili ni 4-3-3. Huu ni mfumo wa kushambulia sana. Hapa golini anaweza kuwa Beno Kakolanya, mbavu ya kulia Israel Patrick Mwenda, kushoto Mohamed Hussein Zimbwe Junior, beki za katikati Pascal Wawa Sultan na mwamba Kennedy Wilson. Viungo watatu wakawa Erasto Edward Nyoni, Tadeo Lwanga na Pape Ousmane Sakho. Pale mbele washambuliaji watatu, kazi ikimalizwa na Duncan Nyoni Monster akitokea kushoto Bernard Morrison mzee wa kuwakera kulia, na mshambuliaji wa mwisho akawa Chris Kope Mutshimba Mugalu. NB, sio lazima kikosi nilichotaja kikaanza katika mfumo, kinaweza kuwa tofauti, ila mimi nitakutajia wachezaji tofauti kila mfumo ili ufahamu upana wa kikosi cha Simba kinavyoweza kucheza katika mifumo tofauti tofauti. Sasa ngoja tumalize mfumo wa mwisho ambao huu ni mfumo mama wa mpira wa miguu, yani 4-4-2. Kikosi cha Simba hapa kinaweza kuanza golini na golikipa Jeremia Kisubi, beki ya kulia akawa Shomari Kapombe, huku kushoto akisimama Gadiel Michael Mbaga. Beki za katikati wakawa Inonga Baka Varane na Sultan Pascal Wawa. Viungo wanne upande wa kulia akaanza Yusufu Mhilu, kushoto akawa Dennis Kibu, huku katikati wakisimama Mzamiru Yasini na Abdul Swamadu. Mwisho washambuliaji wawili mbele wakawa Meddie Kagere MK14 na Jimson Mwanuke kama force namba 10. Hii ni mifumo mitatu ambayo mwalimu Didier Gomes anaweza kuchagua mmoja ili kutumia. Lakini wewe unaona mfumo upi unafaa kwa Simba? Je, Simba itakuwa na makali yale yale au zaidi? Au ndio watammisi Chama na MIQUISSONE? Tuandikie maoni yako, na kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea hapa.